Ndugu mpendwa na mtazamaji wa video hii, ninakusalimu katika jina la Yesu. Amani ya Kristo iwe nawe. Pia ninashukuru wewe kwa kutoa muda wako kusikiliza, na mimi ninakuahidi sitapoteza muda wako bure. Nimekuja na ushauri au ujumbe ambao unasema kwamba Mungu anachukia ushirikina. Mungu hapendezwi na tabia ya mtu ambaye ni mshirikina. Hili neno mshirikina ni neno ambalo ni mtu ambaye aliye na tabia ya kwenda kwa waganga wa kienyeji, kwa wapiga ramli, kwa majini, mtu ambaye aliye na tabia mbovu. Kuna wale ambao wanaomba wafu. So tusikilize vile Mungu anatuambia katika kitabu chake cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 18 mstari wa 9 hadi 12 inasema, utakapokwisha kuingia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, usijifunze kutenda kwa mfano wa machukizo ya mataifa yale. Asionekane kwako mtu ampitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogaye kwa kupiga mafundo, wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi, wala mtu awaombaye wafu. 12 na ndiyo mwisho inasema, kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana, kisha ni kwa sababu ya hayo Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako. Kwa hivyo ndugu, mimi nimekuja na ushauri tu kwamba Mungu anachukia sana mshirikina, mtu ambaye anashiriki na mapepo, mtu ambaye anashiriki na majini, mtu ambaye anaomba wafu, mtu ambaye anabashiri, mtu yeyote wa aina hiyo, Mungu anachukizwa naye. Mungu anachukizwa naye. Kumbuka kitabu cha waraka wa Paulo kwa Wakorinto sura ile ya 14 mstari wa 33 inasema, Mungu si Mungu wa machafuko. Mungu sio Mungu wa machafuko. Kwa hiyo Mungu anakataza ushirikina. Mungu anakataa ushirikina. Mungu anachukizwa sana na tabia ya ushirikina. Unaweza kuona kuna watu wengi wako makanisani lakini bado ni washirikina wa hali ya juu. Kuliko kumtumaini Mungu, wao wanamtumaini mganga wa kienyeji. Imagine, angalia, kuna watu mpaka huku nchi za nje, Marekani, Kanada, walio Uingereza, Ujerumani na wengine wako Australia, bado tu wako katika nchi hizi, lakini wanaagiza madawa sijui ya kukinga miili yao ili wachawi wasiwaweze, unaona, ili wasirogwe na wachawi. Unaona, mtu kuliko kumtumainia Mungu, kuliko kumtumainia Yesu Kristo ambaye ndiye mlinzi, ambaye ndiye anayemlinda usiku na mchana, yeye bado anaagiza dawa za kumlinda kutoka Afrika, kutoka Bubembe, kutoka huko sijui nchi za Tanzania na kadhalika. Mtu anaagiza madawa ya kuosha nyota yake kutoka Afrika. Unaona hizi nchi za Ulaya, mimi sipati kazi na kadhalika, kumbe unitafutie mganga wa kienyeji kule atakayeosha bahati yangu. Huo ndio ushirikina wa hali ya juu. Bwana tusaidie sana.
Nilikuahidi sitachukua muda wako bure, lakini nakukumbusha kwamba Mungu anachukia ushirikina. Wewe ambaye unajidai ni Mkristo na huku wewe ni mshirikina, unatumainia waganga wa kienyeji, unatumainia majini, unatumainia mapepo. Wengine wanasema nakuwaga na mababu zangu wakinipanda kwa kichwa, wananieleza mambo yangu, wananielezea mambo yangu yote. Mungu anachukia sana. Mungu apendi wewe kufanya mawasiliano na watu walio tayari walishakufa. Mungu anataka umtumainie yeye. Ndivyo anasema katika maandiko matakatifu kwamba wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni. Kwa hivyo ukimtumainia Mungu, wewe utakuwa imara kama mlima Sayuni usiotikisika. Hata yaje majaribu ya aina gani, hayatakutingiza, hayatakuyumbisha, kwa sababu unamtumainia Bwana. Ndugu, acha ushirikina, ni mbaya, utakuua. Acha ushirikina, ni mbaya, utakuangamiza. Ushirikina ni mbaya. Mungu anachukia sana ushirikina. Tusome kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 31. Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 31 inasema hivi. Ninasoma kitabu cha Walawi sura ya 19 mstari ya 31 inasema, msiwaendee wenye pepo wala wachawi, msiwatafute ili kutiwa unajisi na wao. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Mungu anasema msiwaendee wenye kupandisha mapepo ili wayatatue matatizo yenu, huko hakuna msaada. Wala msiwaendee wachawi, kwa sababu watawatia unajisi. Mungu anachukia tabia hiyo ya ushirikina. Wengine wanaomba babu zao walio tayari wameshakufa, wanasema huko ndiko kuna msaada. La hasha, huko hakuna msaada wowote. Ndugu, ninakushauri achana na ushirikina, mtumaini Mungu naye atayanyoosha mapito yako. Mtumaini Mungu, ni Mungu asiyeshindwa na chochote. Ametuagiza kwenye kitabu cha Isaya 59 mstari wa kwanza hadi wa 3, amesema mkono wa Mungu si mfupi, wala Mungu sio kipofu, wala Mungu sio kiziwi, lakini kinachomfanya Mungu ajitenge na sisi ili tusione baraka zake, ili tusiweze kufanikiwa katika njia zetu, ili asiweze kujibu mahitaji yetu, ni maovu na dhambi zetu. Kwa hiyo dhambi ndicho kitu pekee umtenganisha mtu na Mungu. Kwa hivyo ujifunze kuwa mtakatifu, uwe mkamilifu katika njia zako na umtumaini Bwana. Uwe mkamilifu katika njia zako na uwe mkamilifu katika njia zako. Uwe mwaminifu katika maisha yako na uwe mkamilifu katika njia zako. Na Bwana akubariki. Hilo ndilo neno la Bwana mchana wa leo. Amen. Amen. Usimata kupa bure. Mungu anakupenda ndugu. Mungu anakupenda sana. Mungu anakupenda. Achana na waganga wa kienyeji. Achana na wachawi. Acha kuogopa wachawi. Msiogope wanaoua mwili, bali muogopeni yeye aliye na uwezo wa kuua mwili na roho, ndiye Mungu. Tumwogope huyo. Amen. Asante sana.
Ndio upendo kwanza. Amen. Mungu anakupenda. Mungu anakupenda sana. Mtumainie yeye, naye atanyoosha mapito yako. Amen. Tumpende Mungu. Tumpende Mungu wa ndugu wapendwa. Asante sana.